Rais wa Chama cha Wataalamu wa Misitu nchini Tanzania TAF, Profesa Josiah Katani ameitaka serikali kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wafugaji waliohusika na mauaji ya askari wa Jeshi la Akiba pamoja na mtaalamu wa misitu wilayani Uvinza mkoani Kigoma.
Matukio haya ya kuwavamia na kuwapiga wahifadhi yanahatarisha maisha yao na kuwafanya watekeleze kazi zao kwa hofu na kupoteza matumaini ya maisha yao. Chama cha Wataalamu wa Misitu Tanzania kinatoa masikitiko yake kwa tukio hili lililotokea wilayani Uvinza na matukio mengine ya aina hii yaliyotokea huko nyuma katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwakumba wahifadhi. Chama cha Wataalamu wa Misitu kinalaani sana hatua ya wanaosemekana kuwa ni wafugaji wa mifugo kuwavamia wataalamu wa misitu na kujichukulia sheria mkononi, kuwapiga kwa mawe na marungu na kusababisha majeraha na vifo. Chama kinakemea kwa nguvu zote vitendo vya namna hii ambavyo hivi sasa vinaota mizizi na kugharimu na kuathiri maisha ya wahifadhi na ustawi wa misitu na mazingira yake. Aidha, matukio kama haya yakiachiwa bila kudhibitiwa yanaweza kusambaa na kuenea sehemu nyingi nchini na hivyo kuhatarisha amani na utulivu, sifa kubwa ya Tanzania ambayo imeenea duniani kote. Kwa upande mwingine, uvamizi na matumizi ya maeneo ya hifadhi kwa matumizi yasiyokusudiwa yanatia shaka dhana ya uhifadhi. Wito wa chama. Chama kinaomba serikali ichukue hatua kali za kisheria kwa wanaosemwa kuwa ni wafugaji waliohusika na tukio hili la kikatili na kinyama ili kukomesha matukio haya na liwe fundisho kwa wafugaji wengine wanaojichukulia sheria mkononi pale wanapokuwa wanatakiwa kuondoka katika hifadhi walizovamia. Ni vizuri kueleweka kuwa matukio kama haya ya uvunjifu wa amani yasipodhibitiwa mapema na kukomeshwa haraka yanaweza kusababisha maafa makubwa zaidi, hasa pale wahifadhi wanapoamua kutumia silaha kwa ajili ya kujilinda.
Tamko hilo linaambatana na wito kwa jamii kutakiwa kuheshimu na kulinda haki za binadamu na kupinga ufugaji holela unaoendelea kwenye hifadhi za misitu kote nchini Tanzania. Doto Kwilasa, TMC News, Dodoma.